Marcio Maximo kwa mara nyingine tena anakwenda kukutana na Miguel Gamondi, mataifa mawili ambayo ni hasimu katika soka la dunia. Hii ni mechi ya kwanza kwa Singida Black Stars ndani ya ligi kuu ya NBC. Kila mmoja anafahamu nini atakipata kwa mwenzake na nani ambaye amefanikiwa kushinda ile toss ambayo wakati huu kikosi cha KMC kikiwa na mabadiliko ya wachezaji wawili. Fabian mlinda mlango anampisha Hamis kutoka kikosi ambacho kilicheza mchezo wa hatua ya awali dhidi ya Rayon Sports. Mabadiliko ni wachezaji sita. Naam, kick off kwa upande wa Singida Black Stars ndio ambao tuanzishia mchezo katikati mwa uwanja. Mechi ya pili kwa KMC katika uwanja wake wa nyumbani. Wakati huu Marcio Maximo akiwa ameanza vyema mchezo wa kwanza kwa ushindi wa bao moja. Miguel Gamondi ameshaanza. Ibrahim haya, Lanso anaingiza mpira chini chini ndani kwenye nafasi, alikwenda kucheza ule, kugusa mpira, pasi ambayo ilifika Abdallah Said Lanso, mpira uliingizwa ndani, lakini kwenye harakati za kucheza Eric Mwijage ulimgonga mkononi na hiyo imekuwa faida. Mpira bado kwenda kwa Kevin Kijili, anaiacha pasi nzuri kwa Diomande, inasetiwa kwa Horso Mwaku, mpira ambao unakwenda nje. Kevin Kijili pasi ya ndani, akaingia Lamin Jajo, lakini mpira ukamkuta Horso Mwaku, mpira unapita juu ya lango unakwenda nje. Ule mpira hainatengwa kwenye njia ya Rashid Chambo. Chambo anaingiza mpira chini tena, lakini Aucho amesimama vyema. Redemptus Musa ameucheza ule, ambaye alipambana kuingiza ule mpira cross, ikawa setup kwa Redemptus, lakini kipa alikuwa na kucheza ule mpira ambao umekwenda nje. Alikutana nayo mpira ambao uligusa Aucho. Pitisha mpira kwa Kevin Kijili. Kijili anaingiza mpira ndani huku mpira ambao unaondosha ule kokota na kuacha pasi pembeni kwa Kevin Kijili. Kevin Kijili anaingiza v pass kwenye eneo, anaingia lakini kwenda kuondoshwa ile, amecheza foul. Alifanya kazi nzuri sana Kevin Kijili, lakini Mishamo kwenye control akapoteza ule mpira kwenye umiliki, kisha akaenda kucheza foul kwa Ibrahim Nindi ambaye aliondoa ule mpira. Mwamuzi kuona kwamba hiyo ni foul. Horso Mwaku kwenda kujitangulizia ule mpira, anaiacha kwenye nafasi ya Gadiel Michael Kamagi. Gadiel Michael babatiza ule mpira, anaambiwa ni kona. Gusa ule mpira. Horso Mwaku ambaye aliitenga. Lanso akawa kikwazo, mpira ambao tayari ushaondoshwa. Ameanza kwa Gego kwa Lamin Jaju. Diomande Idris ameikata pasi, ni setup nzuri wa Anton Trabi. Ni mlinzi wa kati ambaye anafungua mlango kwa Singida Black Stars. Ligi kuu ya NBC msimu 2025-26. Anton Trabi, mpira ambao wanaifanya KMC kuruhusu bao la kwanza msimu huu katika mchezo wao wa pili. Anaweka bao, mpira ambao ulisetiwa kwa Lamin Jaju, akaikata Diomande Idris, ikasetiwa kwa Anton Trabi na Horso Mwaku akamaliza kama striker katika eneo la kushambulia. Kwenye nafasi Juma Sagwe anapiga ule mpira, anaupeleka nje, goal kick. Lakini mpira ambao ulitoka nyuma akaenda kukaa mbele Anton Trabi, lakini anapeleka nje. Kenny Ali jaribu kwenda kuondoka, lakini ndio wakati ambao filimbi inapulizwa kukamilisha dakika 45 za kwanza. Obasi Gamas, tazama, alipewa godoro vyema kabisa, kalala. Lamin Jaju.
Kwa kichwa kwenye nafasi anakwenda Kevin Kijili. Wamepewa faida Singida Black Stars kuendelea na mchezo. Kevin Kijili. Kevin anaweka pasi lakini amewahi tena, anaingiza Diomande, mpira ambao unakwenda nje. Goal kick. Hans Masud ameingia kuiba ule mpira. Eric Mwijage anapambana, Eric taka kunyanyuka lakini inashindikana. Inapigwa pasi kwenye, ni hapo ambapo aliingia kwenda kuwania mpira Eric Mwijage. Jaribu kuuficha ule mpira lakini bado akiwa chini akapambana na aliendelea kusalia chini. Amua kuichonganisha ndani kwenye eneo la hatari kwenda kuweka ile mpira ambao unakwenda nje. Alikwenda juu lakini mpira alipopeleka ni nje, off target. Kwa ni free header kwake kuwa na nafasi ya kuweza kusawazisha bao kwa upande wa KMC. Imefika kwa Juma Sagwe. Juma anajaribu, Juma Sagwe pale pale kwa mlinda mlango Amas. Ni mpira wake wa mwisho umekwenda kwa mlinda mlango. Geuka, bado yuko na mpira Damaro. Anaiacha pasi pembeni kwenda kuitafutia njia. Anajaribu kutafuta nafasi tena lakini anaambiwa ndio alitumia mkono. Jaribu kucheza mpira. Pasi ilitoka chini nzuri kabisa, lakini Mishamo haikutua kwenye mkono. Pengine kwa namna mkono wake alivyounyanyua. Pasi nzuri ya ndani, wanaondoka wenyewe KMC. Tony anaingiza cross ndani kwenye nafasi, Juma lakini anakamata mlinda mlango ambaye ni offside. Jaribu kugeuka pale pale Tondi Junior, kati ameiweka pasi ile kwa Juma Sagwe, naambiwa ni offside. Nindi Tondi mechezwa foul na Damaro kwa mara nyingine tena, kadi ya njano na anaonyeshwa Mohamed Damaro Kamara. Kina uvumilivu mashine wachezaji wa KMC. Mpira tayari ushaondoka ule, kaenda kucheza mguu wa Kevin Tondi. Haimeachwa kwa Mosha ambaye anakwenda kuzungusha ule mpira kwenye nafasi kwenda kugusa Morris Chuku, inakuwa kona. Zungusha ule mpira ndani, lakini Morris Chuku katika za kupambana. Nyota zamani wa zamani kwenda kuweka ule mpira ndani, Kibabage ajaribu Aucho, anaucheza miss na kwa kona hizi kupita. Ali Daucho alipiga kwa mguu wa kushoto ule mpira wa chini chini. Filimbi inapulizwa kukamilisha mchezo kwa bao pekee lililodumu tangu kipindi cha kwanza dakika 36 kutoka kwa mlinzi wa kati Anton Trabi Tra kutoka uwanja wa KMC Complex. KMC 0 Singida Black Stars 1.